Naitwa Lea Mwelela, natokea Mgama, ni mzaliwa wa hapa hapa. Tunashukuru kwa kuwa umetuletea, kwa kuwa umetujengea barabara hii, maana tulikuwa tunapata changamoto za kutoka hapa hata kwenda mjini, hata pia kwa mazao ilikuwa ni changamoto kwa usafirishaji. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalishukuru na hatuna cha kusema zaidi ya kusema asante.
Asante. Kwa majina naitwa Liberata Mlwale, ni mzaliwa wa hapa Mgama. Kwa ujio wa utengenezaji wa barabara kiukweli tumepata faida kubwa. Hata usafirishaji wa mazao kiukweli, bila shaka hii barabara mpaka hivi imetengenezwa tutakuwa vizuri. Bei za mazao kama nyanya, njegere zitauzika bila shaka. Kwa mama wajawazito, barabara ilivyokuwa mbaya kiukweli ilikuwa shida usafiri. Unajikuta mama mpaka anasafiri Ipamba, anafika kule mpaka anapoteza maisha kabisa, kwa sababu barabara inakuwa mbaya, ina matope, haipitiki kwa haraka, ila kwa sasa hivi itapitika kwa haraka.
Jina naitwa Wendelin Mbata, ni mkazi wa kijiji hiki cha Mgama. Ujio wa barabara hii kwa kweli tunashukuru kwa sababu utarahisisha mambo mengi. Kwanza tunaelewa nani gharama za usafiri kutoka hapa mpaka Iringa mjini utashuka, alafu mazao yetu yatakuwa yatapanda viwango, ina maana yatapata wateja kwa wakati kwa sababu barabara ipo.
Atukuzwe. Gehazi Diamond Mwalongo. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Mgama. Kwa kweli namshukuru Mungu aliyetufanyia utaratibu wa kuleta barabara, kwa sababu hapo mwanzo kwa kweli ilikuwa barabara kidogo sana, ni barabara kidogo tunaangalia kwa kupita pikipiki na magari madogo madogo. Lakini tunamshukuru Mama Samia na uongozi wake kwa ujumla ambao wameona ni vyema ili watuletee barabara wapi ya Mgama. Kwa hiyo binafsi kwa kweli namshukuru sana Mungu, hata kijiji cha Mgama kinamshukuru sana Mungu kwa sababu biashara ya nyanya ilikuwa inaenda vibaya sana kutokana na barabara ilivyo. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu barabara imeanzia hapa mwanzoni inaelekea mpaka mashambani. Kwa hiyo kiasi kwamba hata kama wanunuzi wa nyanya wamekuja, wanafika moja kwa moja mpaka kwenye nini? Kwenye mashamba. Kwa hiyo binafsi kwa kweli tunamshukuru sana Mungu kwa sababu biashara ya nyanya itaenda vizuri, njegere zitaenda vizuri, gobo itaenda vizuri, hata wamama wajawazito watachukuliwa pale walipo, magari yatafika kwa usahihi. Vile mwanzo tulikuwa tunahangaika sana, mara kodi boda boda itaenda pale, lakini gari haiwezi kufanya nini? Haiwezi kupita. Lakini binafsi kwa kweli tunamshukuru sana Mungu.
Na maendeleo ya jumla ya mradi ni asilimia 90 na maendeleo ya kazi za kudumu ni asilimia 81. Mradi wetu unatarajiwa kukamilika mwezi wa pili tarehe 22. Mradi wetu ni kilomita 19 unaogharimu kwa bilioni 29.79. Katika mradi wetu umejumuisha madaraja makubwa mawili, umejumuisha hiyo barabara yenye urefu wa kilomita 19, umejumuisha makaravati yapatayo 53 ndio umejumuisha mradi wetu, ambapo kuna tabaka la udongo, tabaka la simenti na tabaka la lami. Na pia imejumuisha sehemu ya watembea kwa miguu, imejumuisha sehemu ya vivuko vya ng'ombe, na pia mradi wetu umejumuisha matoleo ya barabara kutoka katika maeneo ya hospitali, matoleo ya maeneo ya shule.